Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kama unataka mafanikio unahitaji kupenda mchakato. Kama unataka mafanikio unahitaji kupenda mchakato. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie na kukufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaposoma kwenye waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1, waraka wa tatu wa Yohana 1:1 mpaka 2. Maandiko yanasema, mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Narudia tena, waraka wa tatu wa Yohana 1:1 mpaka 3, 1 mpaka 2. Maandiko yanasema, mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu wetu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Mungu wetu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Anataka tufanikiwe katika mambo yote. Kimwili anataka tufanikiwe, kiroho anataka tufanikiwe. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Ahadi za Mungu kwa habari ya mafanikio haziwezi kutimia kama hatutatimiza wajibu wetu. Ni kweli kwamba Mungu ameahidi mambo mazuri. Aliwaambia wana wa Israeli tunaposoma kwenye Kumbukumbu ya Torati 28, takuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyashika maagizo nikuagizio leo, ndipo baraka hizi, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitafuatana pamoja na wewe, zitafuatana pamoja na wewe. Kwa Mungu anataka kutufanikisha katika mambo yote. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi juu yetu kwa habari ya mafanikio, lakini ahadi za Mungu haziwezi kutimia kama sisi tusiposimama kwenye nafasi yetu. Mungu anataka kutufanikisha katika tufanikiwe katika mambo yote. Ahadi za Mungu kwa habari ya mafanikio haziwezi kutimia kama tutatimiza wajibu wetu. Watu wengi wanataka mafanikio, lakini hawapendi mchakato wa mafanikio. Hawapendi mchakato wa mafanikio. Kuna watu wanataka mafanikio, wanataka mafanikio, lakini hawapo tayari kulipa gharama ambayo inahitajika kwa ajili ya mafanikio wanayotaka. Hakuna kitu cha rahisi. Kila kitu kinahitaji kulipa gharama. Kila kitu kinahitaji kulipa gharama. Kama nataka mafanikio, kuna mambo lazima ujizuie. Kama nataka mafanikio, kuna gharama ambayo natakiwa kuilipa. Kuna gharama ambayo natakiwa kuilipa. Wako watu wengi ambao wanapenda kufanikiwa, lakini hawako tayari, hawapendi mchakato. Hawapendi mchakato. Tunaposoma kwenye Mithali 21:17 anasema, mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Nasema kwamba kama nataka mafanikio, kama nataka kufanikiwa, kuna vitu lazima ujizuie. Lazima uache anasa. Lazima uache anasa. Lakini kama hautakuwa tayari kujizuia kwa baadhi ya vitu, hautaweza kuona mafanikio kwenye maisha yako. Mafanikio ya kweli hayaji siku moja. Hivyo uvumilivu unahitajika. Uvumilivu unahitajika. Na narudia tena kwamba kama unataka mafanikio, lazima upende mchakato. Kama unataka mafanikio, lazima upende mchakato. Mafanikio kweli hayaji siku moja. Mafanikio kweli ni mchakato. Hivyo uvumilivu unahitajika. Watu ambao ni wepesi wa kukata tamaa sio rahisi kufanikiwa. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Kama kweli unataka mafanikio, unahitaji kupenda mchakato. Unahitaji kupenda mchakato.
Tunaposoma kwenye Mithali 13:11 nasema mali iliyopatikana kwa haraka itapungua, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni mchakato, sio kitu cha siku moja. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Mafanikio ni mchakato. Success is a process. Is a process. Sio kitu cha siku moja. Mafanikio ni mchakato, na kama kweli unataka mafanikio, lazima upende mchakato. Huwezi kufanikiwa kama upendi mchakato. Huwezi kufanikiwa kama wewe sio mvumilivu. Huwezi kufanikiwa kama wewe sio mvumilivu. Mafanikio ni mchakato, na kama unapenda mafanikio, unahitaji kupenda mchakato. Mafanikio sio safari, mafanikio ni safari. Mafanikio ni safari. Mafanikio yako katika hatua. Mafanikio yako katika hatua, na kila hatua ni ya muhimu. Kila hatua ni muhimu, na kila hatua inakuandaa kwa ajili ya hatua inayofuata. Kama unataka mafanikio, unahitaji kupenda mchakato. Unahitaji kupenda mchakato. Unahitaji kupenda mchakato. Mafanikio ya kweli yanakuja kupitia mchakato. Mafanikio ya kweli yanakuja kupitia mchakato. Kupitia mchakato. Usipokuwa tayari kulipa gharama, hautaweza kupata mafanikio unayotamani. Kama unataka mafanikio, unahitaji kupenda mchakato. Watu wengi kwa kutaka mafanikio ya chapchap wameibiwa na wajanja kwenye mitandao kwa sababu ya kutaka mafanikio ya chapchap. Watu wengi wamelizwa fedha zao kwenye mitandao, kwenye mitandao. Na kwa nini wanalizwa? Na kwa nini watu wa mitandao wanaibia watu wengi? Kwa sababu wanajua watu wengi hawataki kupitia mchakato, wanataka mafanikio ya chapchap. Na maandiko yamesema kwamba chochote kilichopatikana kwa haraka kitapotea, lakini kile yule anayechuma kidogo kidogo atazidishiwa. Mafanikio yako katika hatua. Mafanikio yako katika hatua, na kila hatua ni muhimu, na kila hatua inakuandaa kwa ajili ya hatua inayofuata, kwa ajili ya hatua inayofuata. Ukitaka kufanikiwa, kubali kulipa gharama. Ukitaka kufanikiwa, kubali kulipa gharama. Kubali kujizuia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea usifike kule ambako unatamani kufika. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni mchakato. Kama unataka kufanikiwa, jipe muda. Kama unataka kufanikiwa, kubali kulipa gharama. Kubali kulipa gharama. Kama unahitaji kufanikiwa, kunataka kufanikiwa, jipe muda, kwa sababu mafanikio sio siku moja. Mafanikio sio siku moja. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Mafanikio ni kazi ya kila siku. Ukihitaji mafanikio, kuna gharama ambayo unahitaji kuilipa. Ni kweli kwamba Mungu anatamani tufanikiwe katika mambo yote, lakini tuna wajibu wa kufanya. Tuna wajibu wa kufanya. Haitoshi tu kukiri ahadi za Mungu wakati uchukue hatua. Haitoshi tu kukiri ahadi za Mungu wakati uchukue hatua. Usipochukua hatua, hakuna chochote kitakachotokea. Hakuna chochote kitakachotokea. Kama unataka kufanikiwa, jipe muda, maana mafanikio sio siku moja. Mafanikio sio siku moja. Kwa hiyo uvumilivu pia unahitajika. Unahitaji muda wa kujifunza wakati mwingine au kujiandaa au kujinoa kwa ajili ya kila hatua ya mafanikio unayotamani kuifikia. Na ndio maana kama unataka mafanikio, jipe muda. Jipe muda wa kujifunza. Jipe muda wa kujiandaa. Jipe muda wa kujinoa. Soma vitabu vinavyohusiana na eneo ambalo unataka kufanikiwa. Unataka kufanikiwa. Tunaposoma kwenye Mithali 1:32b, Mithali 1:32b inasema kwamba na kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza, kutawaangamiza. Na ndio maana inasema kwamba kama unahitaji, unataka mafanikio ya kweli, jipe muda. Unahitaji muda wa kujifunza, unahitaji muda wa kujiandaa, unahitaji muda wa kujinoa. Unahitaji muda wa kujinoa. Kwa sababu maandiko yamewekwa wazi kwamba kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Kama kufanikiwa wakati huna maarifa, huna msingi mzuri wa maarifa, huna maarifa ya kutosha, Hayo mafanikio yatakuangamiza. Baada ya kufanyika baraka, yatafanyika laana kwako. Yatafanyika laana kwako. Kwa hiyo tunahitaji mafanikio ya kweli ni mchakato. Mafanikio ya kweli yanahitaji muda. Mafanikio ya kudumu ya muda mrefu yanahitaji muda. Unahitaji kuwa na muda wa kujifunza. Unahitaji muda wa kujifunza ili kupata hekima, ili kupata maarifa, ili kupata maarifa yatakayokusaidia kukaa kwenye mafanikio siku zote. Ndio maana maandiko kama kwamba kwenye hiyo Mithali 1:32b ni kwamba na kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Kuna watu wengine kuangalia tu jinsi wanavyokuwa wakipata hata mafanikio kidogo. Mtu anaweza kapata 100,000 tayari anaanza kutukana watu tayari, maneno mengi, maneno mengi. Sasa mtu kama huyo akifanikiwa akawa milioni, akawa na milioni, haya mafanikio lazima atamwangamiza. Hayatakuwa na afya kwake. Hayatakuwa na afya kwake. Kama unataka mafanikio, unahitaji kupenda na mchakato. Unahitaji kupenda na mchakato. Mafanikio ni mchakato. Mungu hawezi kukupa mafanikio atakayokuangamiza. Mungu hawezi kukupa mafanikio atakayokuangamiza. Na maana maandiko kwenye Wagalatia 4:4 anasema mrithi anapokuwa mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa pamoja na kwa kwamba fedha na dhahabu ni mali ya baba yetu. Tunajua kabisa kwenye Hagai 1:2-8, Hagai 2:8 anasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na kama Mungu ni baba yako, maana yake chochote ambacho ni mali ya baba yako pia ni mali yako. Lakini kuna kiwango cha ukomavu wa kiroho na kiakili unaohitajika ili kuweza kumiliki kiwango fulani cha utajiri. Mungu hawezi kukupa mafanikio yatakayokuangamiza. Ni kama vile wewe mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 4, huwezi kumpa milioni 10, atazichezea tu. Siku moja anaweza kazi kawa amezisambaratisha zote. Mtoto anapokuwa mrithi, anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Ingawa ni bwana yote. Kiwango fulani cha ukomavu wa kiakili, wa kiroho kinahitajika ili kuweza kufurahia kile ambacho Mungu alikwisha kiandaa kwa ajili yako. Usiwe na haraka ya kutaka kufanikiwa. Fuata mchakato. Fuata mchakato wa mafanikio. Fuata mchakato wa mafanikio. Fuata mchakato wa mafanikio. Kubali kulipa gharama. Kubali wakati mwingine kujinyima usingizi. Kubali wakati mwingine kuamka, kubali kuamka mapema. Kubali wakati mwingine kulala kwa kuchelewa. Kubali kutafuta kuwekeza fedha zako katika kununua vitabu vitakavyo kukupa hekima zaidi, vitakavyokupa maarifa zaidi. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Na kama unataka kweli kufanikiwa na ndoto zako, jipe muda. Kubali kulipa gharama. Kubali kufuata mchakato wa mafanikio. Kama unataka mafanikio, unahitaji kupenda na mchakato. Watu wengi wanataka mafanikio, lakini hawapendi mchakato wa mafanikio. Na mafanikio ni mchakato. Na hicho ndicho ambacho kinapelekea kwamba waliofanikiwa wao wachache sana, kwa sababu watu wengi hawako tayari kulipa gharama. Watu wengi hawako tayari kulipa gharama. Watu wengi hawako tayari kujifunza. Watu wengi hawako tayari kuwekeza fedha zao kununua vitabu ambavyo vitawasaidia kuwajenga, ambavyo vitawasaidia kuongeza maarifa juu ya eneo ambalo wanataka kufanikiwa. Mafanikio ya kweli ni mchakato. Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni mchakato, sio kitu cha siku moja. Yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kuwa tayari kujizuia kufanya baadhi ya mambo, kujizuia na anasa, kujizuia na kitu chochote kile ambacho kinaweza kufanya usifike kule ambako unatamani kufika au kupata kile ambacho unatamani kukipata. Mafanikio ni mchakato. Na wala mafanikio ni mchakato na wala sio jambo la siku moja. Kwa kama unataka mafanikio, unahitaji kupenda na mchakato. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na kuanzia sasa chukua hatua.
Kubali kufuata mchakato wa mafanikio. Kubali kufuata mchakato wa mafanikio. Kubali kulipa gharama. Timiza wajibu wako. Ni kweli Mungu ameahidi mambo mazuri, lakini usipotimiza wajibu wako, usiposimama kwenye nafasi yako, hakuna chochote utakachoweza kupata. Hakuna chochote utakachoweza kukipata. Usibakie tu kukiri ahadi za Mungu bila wewe kusimama kwenye nafasi yako. Mafanikio ni mchakato, na kama unataka kufanikiwa, kubali kufuata mchakato. Kubali kufuata mchakato wa mafanikio. Kubali kufuata mchakato wa mafanikio. Na Mungu ni mwaminifu, amesema kwamba hakuna kazi isiyo na faida. Mungu akabariki kazi za mikono yako katika jina la Yesu. Kila utakalolitenda likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akafungue macho yako ya rohoni, uone fursa zinazokuzunguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nami nakutabiria kwamba hautajitabisha bure. Utakula matunda ya kazi ya mikono yako. Utakula matunda ya kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Mungu akufanikishe katika mambo yote. Mungu abariki kazi za mikono yako. Mungu afungue milango ya fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki mjini na kubariki mashambani. Mungu abariki biashara yako. Mungu abariki ufugaji wako. Mungu abariki kilimo chako. Kila unalojishughulisha nalo uone baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kumbuka Mungu amesema kwamba hautajitabisha bure, nami nakutabiria kwamba hautajitabisha bure. Hautajitabisha bure. Utakula matunda ya kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baraka zako, baraka za Bwana ziwe juu yako na uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uwe na afya njema, fanikiwe katika kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mbarikiwa na mafundisho haya. Kumbuka kwamba kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.